Safi kabisa bana, ni aje? Natumai kwamba upo salama. William Samoei Ruto ameweza kuonyeshwa kivumbi upande wa Mombasa, ngome yake Raila Amolo Odinga, na Mombasa wameweza kumfanyia kile kitu. Bana William Samoei Ruto amechukua uongo zake upande wa Mombasa, uongo ambazo amekuwa akieneza hapa nchini, lakini wakaaji wa Mombasa wamemwambia kwamba uongo hizo sio hapa. Chukua sekunde yako moja uweze kupata taswira kamili, usije ukasema kwamba ni maneno yangu ambayo nakula.
Vile vile nimesema vile tulipitisha budget juzi, kila ward tutakuwa na ICT hub. Kila ward tutakuwa na ICT hub, vijana 300 ama 500 kwa kila ward, tuwafundishe mambo ya kompyuta na tuwapangie ajira ya digital jobs. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo digital jobs? Mko tayari? Wabunge wenu mufanye kazi na wabunge wenu, mufanye kazi na
Umeweza kuona mtazamaji wangu, hicho ndicho kisanga ambacho kilikuwa upande wa Mombasa, mahala ambapo William Samoei Ruto ameweza kuelekea katika ziara ya siku 5 I think. Kwa hivyo mpaka Jumapili yuko upande wa Mombasa. Tunaelewa kwamba walielekea Mombasa siku ya leo, wakaweza kumpiga kwa heri yule ambaye ni mfalme wa United Kingdom, kwa sababu ashamaliza ziara yake hapa nchini akaelekea kwao ili kuweza kuendelea na shughuli zingine. Kwa hivyo walimpigia kwa heri kutoka upande wa Mombasa, kisha akapanda ndege yake na kutokomea kwao. William Samoei Ruto hataki kuona kwamba Wakenya wameweza kuchoka kabisa na uongozi wake, mtazamaji. Just imagine, hataki kusoma ground aone kwamba mambo yamebadilika. Ha? Yani, let me ask you Maina, kumaanisha Bwana William Samoei Ruto hana advisors kwake State House, kwa sababu State House ni kama kwake tu kwa hii miaka 5 ambayo yuko mamlakani, hata sijui kama ataimaliza. Kumaanisha hana advisors. Akina David Ndii wanafanya nini? David Ndii yeye ni advisor wa uchumi, yani economic advisor. Yeye ndiye anafaa kuangalia jinsi ambavyo uchumi unaenda, alafu amwambie kwamba ukielekea mahala kama hapa waambie hili, ukielekea mahala kama hapa waambie hili. Sasa angalia, amepata aibu. Hapa ni mahala pa Mombasa, kaunti yake Hassan anaitwa nani? Abdul Swamad Sherif, ngome yake Hassan Joho pamoja na wengine, mahala ambapo kitu ambacho amekuwa akipita kote nchini akiimba. Mfano alikuwa anaimba Kisumu, akaimba Kisii, akaimba Mlima Kenya, na ndicho tena anazidi kurudia kwamba eti kwamba ataongea na MCA waunde ICT hapo hapa hivi, wawaletee kompyuta kisha tuwapee kazi za online digital. Tusemezane tu kweli. Unajua mtazamaji wangu, mambo haya ya kazi za online digital sio sasa hivi ameanza kuyazungumza. Alianza kuyazungumza kitambo, tangia alipoanza, ilikuwa ni Januari I think, alianzianga Kisii kuambia kwamba nimepata kazi Marekani ya kufanya online digital, watu wakaamini ni ukweli. Wamengoja hata mmoja aajiriwe, hakuna. Juzi akaelekea Marekani, akaja akaanza kudanganya Wakenya kwamba wamenipea kazi 300,000, kampuni ya Apple wamenipea kazi 400,000. Kipindi ambapo habari zimekuwa zikitolewa hapa nchini kwamba wafanyakazi wamekuwa wakifutwa kutoka kwa hizi kampuni ambazo wamekuwa kimba, eti kwamba zitawapea vijana kazi za online digital ili waweze kufanya. Unajua Bwana William Samoei Ruto alianzia kazi za mjengo, akaanza kusema kwamba nitaanzia kujenga nyumba za affordable housing ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana, hata kama uko na degree yako ya ualimu, degree ya udaktari, utakuwa unaingia pale ili kuweza kufanya kazi ujipatie riziki. Vijana wameendelea kungoja. Juzi akatuambia kwamba Nairobi anajenga nyumba 30,000, na katika hizo nyumba 30,000 ambazo anajenga Nairobi ameemploy vijana 100,000 ambao wanafanya kazi za online digital. Sasa watu wanaoishi Nairobi wakaanza kuulizana, je, Bana Maina, tumesikia kwamba hapa Nairobi nyumba 30,000 zinajengwa, Zinajengwa wapi? Kipindi ambapo watoto wetu wanarauka asubuhi, wanazurura mitaani kutafuta kazi, hamna, na wanarudi jioni. Wengine unakuta kwamba kale kachai ambacho walikunywa asubuhi wanakaa mchana, alafu jioni wanapata tonge kidogo la ugali. Anyway, nataka nikuelezee mtazamaji wangu ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha William Samoei Ruto akakuwa heckled upande wa Mombasa, mahala ambapo aliweza kuchukua ngojera zake za uongo. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mtazamaji wangu, na kurudishia ni asante, kwa sababu bila ya wewe kituo hichi hakingekuwa kimepiga hatua ambazo kimeweza kupiga, kwa sababu tangia tulipoanza kuanzia 1 subscriber mpaka sasa hivi tuko 40 subscriber. Bila ya uwepo wako kituo hichi hakingekuwa kimefika mahala ambapo kiliko. Kwa hivyo asante tena zaidi. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde moja uweze kupiga subscription, alafu bonyeze kengele. Ukishatekeleza hivyo utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa ya kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo wamekuambia like, tafadhali ni ombi langu uweze kulike, alafu uweze kuisambaza watu wengi waweze kujua lile ambalo liliweza kutendeka upande wa Mombasa. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo lako. Ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha William Samoei Ruto wakafanya nini? Akawa heckled upande wa Mombasa wakiwa wanashirikiana na Rigathi Gachagua. Ni kitu gani according to you? If you were to ask me, nitakuambia hili ni ishara kwamba Wakenya wamechoka na uongozi wa Bwana William Samoei Ruto. Hicho ndicho kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi nitakuambia. Wamechoka na uongozi wa William Samoei Ruto. Wamechoka na uongozi kivipi? Huwezi ukawa kwamba unaambia Wakenya eti kwamba utawapea kazi za online digital kipindi ambapo unawaongezea tax, kipindi ambapo chakula kimepanda hapa nchini, kipindi ambapo mafuta imepanda hapa nchini, kipindi ambapo sasa hivi hata sukari imeweza kupanda. Wakenya walikuwa na expect kwamba utawapea solutions. Mfano uambie kwamba nimepunguza unga, nimepunguza taxes, nimepunguza kitu kama sukari, bei ya sukari. Unaona mtazamaji wangu? Vile vile kitu cha pili, si unaona cha kwanza nimekuambia kwamba Wakenya wamechoka na uongozi wa Bwana Ruto. Kitu cha pili, iwapo ungeniuliza mimi, ningekuambia si eti kwamba tunachukia William Samoei Ruto, hapana. William Samoei Ruto sasa hivi yeye ndio rais wa taifa la Kenya kulingana na katiba, kwa sababu alishaapishwa, yeye ndio rais. Even though tunajua kwamba Raila Odinga ndiye alishinda, alishaapishwa. Sasa yeye ndiye akona ule usodi, yeye ndiye akona kile kitara, yeye ndio rais. Kitu ambacho ni cha pili tunasema kwamba Wakenya wameweza, ama kitu ambacho kiliweza kusababisha Wakenya wakaweza kumuheckle ni kwamba wamechoka na uongo za Bwana Ruto. Unanielewa? Nilikwambia ya kwanza wamechoka na uongozi, sasa hivi wamechoka na uongozi wa Bwana Ruto. Wamechoka na uongozi ama uongo za Bwana Ruto kivipi? Kitu ambacho amekuwa akisema Kisumu eti kwamba atawapea kazi za affordable housing, kazi za digital jobs. Wakenya wamengoja hata mmoja pekee akuwe employed, hamna. Unaambia vijana kwamba nitawapea kazi za digital, eti kwamba nimeongea na rubaa za kimataifa watawapea kazi. Kijana, kipindi ambapo vijana wenyewe wako na simu wanasoma internet kwamba Marekani imekuwa ikiwafuta wafanyakazi wa digital works, Germany imekuwa ikiwafuta wafanyakazi wa digital works. Bwana Ruto yeye atakuja kupewa hizo nafasi kutoka wapi? Mfano kama 400,000 job opportunities from Germany ambazo amekuwa akiimbaimba kipindi ambapo Germany inafuta wafanyakazi. Vijana wanataka actions, hawataki uongo. Na nielewa. Mfano, vijana walikuwa wana expect kupata actions kutoka kwa Bwana Ruto kuliko kuwapea uongo nyingi. Ukiangalia Uhuru Kenyatta aliweza kusema mara moja, nimeweza kuleta kazi mitaani. Aungekuwa unamsikiliza kila mahala kila mahala ambapo alikuwa anaenda akisema kwamba nimeleta kazi mitaani, vijana mtakuwa mnafanya. Yeye alileta kazi mitaani, ambayo ilikuwa inafanywa na vijana mostly ambao walikuwa ni wa universities, pamoja na hata wazee ambao wamefikisha 60 years and above walikuwa wanafanya kazi mitaani. I'm the beneficiary of kazi mitaani. Lakini sasa wewe unakuja hapa unawaambia kwamba kazi digital ziko, kipindi ambapo mtazamaji wangu umeongeza hata karo ya shule. Kwa sababu mtazamaji wangu, hizi kazi za digital works zinahitaji mtu ambaye amesoma kompyuta, amemaliza kidato cha 4 akaenda kosi ya kompyuta. Sasa unatakaje wanafunzi waweze kumaliza kidato cha 4 wakuje kufanya kazi za online digital ambazo unawadanganya, kipindi ambapo unaongeza karo? Kwa sababu jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, kuanzia Januari wazazi watakuwa ni vilio, sababu washaongeza karo, washaongeza karo. Uwezi ukawaambia vijana kwamba nitawapea kazi za online digital kipindi ambapo nazidi kuua masomo. Hii ni kuua masomo, mtazamaji wangu. Unaua masomo, umeongeza karo katika shule ya sekondari, karo katika shule za ama ukipenda vyuo vikuu, mahala ambapo watoto wanasoma. Sasa hivi hata kujiunga na chuo kikuu, ukijiunga kule wewe ni mdosi. Umekuwa ukiona wanafunzi hapa wakiandamana eti kwamba hawajaweza kupewa hata help, pesa ambazo zingine zinawasaidia kulipa nusu ya karo na zingine zinawasaidia kuweza kununua mahitaji ya nyumba. Mimi mwenyewe nimekuwa college, nimesoma kule, naelewa maisha ya college. Kama hauna help na kule nyumbani wazazi sasa hivi ni kulia wanalia, payslip hazisimami. Mzazi anakamata payslip hivi akiangalia ushuru, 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 alafu ndio wanakuja kutuambia sijui ni online digital works. Zitatoka wapi kipindi ambapo anaua masomo, mtazamaji wangu? Sababu zile kazi, mtazamaji wangu, zinafanywa na watu ambao wamemaliza shule ya upili, wameenda college ama wameenda kosi ya mambo ya nini, mambo ya computer. Uwezi ukaniambia sasa ni class 8 dropout, mtazamaji wangu, atakuja kufanya kazi ya online digital. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe unaona ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha William Samoei Ruto akapigiwa kelele upande wa Mombasani kule, mahala ambapo yupo kwenye ziara zake? Tunamjua kwamba kama hayupo kwenye ndege kusafiri rubaa za kimataifa, yupo kwenye gari anazidi kupiga siasa, kipindi ambapo gharama ya maisha imepanda, kipindi ambapo taxes zimepandishwa. Wazo lako ni lipi? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako la maoni na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari 1 ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Usicheze mbali,